Watu wanakuja Kenya kuchukua michele, kuchukua mahindi. Watu wanatoka Burundi, watu wanatoka Congo DRC, watu wanatoka Malawi, watu wanatoka Uganda, wanakuja kuchukua chakula cha Watanzania. Watanzania wanaishi na njaa. Mheshimiwa Rais, hao ndio waliopiga kura. Hao wanaolala na njaa sasa hivi ndio wanaopiga kura, wakaiweka hiyo CCM unaiongoza wewe madarakani. Sasa leo watu wanalala na njaa, watu wamegeuka POPO, wanakula mara moja tu usiku. Usiku ndio watu wanakula nchi hii, wamekuwa POPO. Ndio nikisema POPO, Mheshimiwa Rais, unawajua. Mchana hawali wale, hawana nafasi, wanakula usiku tu. Sasa Watanzania wamekuwa POPO sasa, tunakula usiku, ndio chakula chetu tunakupata, tukaweza tukasema kwamba wakati mwingine tumepata, wakati mwingine tumekosa. Watu wanalalia mkate wa boflo. Hakuna maisha, maisha ni mabaya, chakula hamna katika nchi hii. Yote ni kwa sababu katiba imeshindwa kushughulikiwa, katiba imeshindwa kuangaliwa umuhimu wa wananchi wa Tanzania ni nini. Si vibaya kuzuia mipaka sasa hivi ukarudisha hali ya wapiga kura wako wakaishi katika hali ile ile. Waganda hawatakupigia kura, Wakenya hawatakupigia kura, wala watu wa Burundi na Rwanda hawatakupigia kura. Watakao kupigia kura ni Watanzania. Sasa leo Watanzania wanaishi vibaya, maisha magumu, maisha matatizo. Mheshimiwa, hii ndio faida ile uliyoitangaza tarehe 3 Januari kwamba vyama vitapata ruhusa kufanya mikutano ya hadhara. Tunakwambia kwamba sisi tunaondoka na sera hii Tanzania nzima. Waambie wananchi kwa namna moja au nyingine, sasa tusiwe tayari kutoa chakula chetu, na serikali yako tunaiomba izuie mara moja utokaji wa chakula kwenda nchi jirani. Sisi wenyewe hakitutoshi, tunalala na njaa. Mheshimiwa, sisi tunakwambia wanaodai katiba mpya hatuwapingi, tunataka waendelee na katiba yao, kudai katiba yao, na sisi tunaitaka kwa sababu kuna mambo mengi yatafanyika, lakini hii iliyopo tunataka wewe uifanyie kazi, kuondoa umaskini, kuondoa ujinga na kuondoa maradhi. Leo mahospitali ni mengi mno, hayana dawa, hayana dawa mheshimiwa, hakuna dawa, hamna vitanda, hamna vitendea kazi, bei juu.
Na bei juu,
Watanzania hawana uwezo wa kujitibu kwa kupitia hospitali, huduma mbovu, wahudumu hakuna. Mheshimiwa Rais, watu wanakudanganya bwana, watu wanakudanganya, lakini mimi unanielewa na hakika unanielewa Kiswahili changu ninachosema na unanifahamu kwa nini nasema hivyo. Hatuko tayari bwana. Tumesema sisi tutaishauri serikali na tutaikosoa serikali pale inapotaka, inapoteleza, lakini hatuna nia mbaya kwenye serikali yako, isipokuwa tunakwambia watu wako wabaya au wanakudanganya au wabaya. Na wewe mwenyewe umelitetea na sisi wenyewe tunalijua kama hili ndio katiba ya Tanzania, lakini imeandikwa tu umaskini unawazonga wazee, umaskini unawazonga watu wasiojiweza, nchi inadorora. Kwa taarifa Mheshimiwa Rais, tumekuwa kama ngoma ya Kimasai, tunaruka hapo hapo tu, hatusogei mbele. Serikali yako inaruka hapo hapo tu, haisogei mbele. Maana kama inasogea mbele, basi mimi nisingepiga kelele kama umaskini umeongezeka, maradhi yameongezeka, na ujinga umeongezeka. Lakini kwa sababu serikali inaruka kama ngoma ya Kimasai tu, hapo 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 hapo, hai move. Watu wanakudanganya, watu hawako pamoja na kwa wewe nguvu wakueleze hivi. Siku moja Mheshimiwa Rais, teremka gari, teremka gari uingie kwenye maduka ya kawaida ukaulize mchele. Teremka gari uulize wazee wanapopata shida na watoto wao katika mashule, Ada za shule.
za shule.
Teremka gari ukaone mahospitali ya vijijini hayana dawa, huduma mbovu. Teremka gari wasikuendesha resi tu wao wakakupeleka mbio, wewe ukaona kwamba labda wanakimbia. Wanakimbia nini? Wewe rais wa bwana, leo kitu gani kinakufanya mpaka watu waende mbio mpaka iwe maana yake hatuwezi kukuona? Woga wa nini wote huo? Wewe ni rais wa watu bwana, na wewe umekaa hapo kwa watu.
Hata ukitembea kwa miguu hakuna mtu yoyote atakayeweza kukuza. Watu wanakuheshimu, watu wanajua nini madhumuni yako na nini dhamira yako katika nchi hii. Lakini watu wako wa karibu ndio wanadidimiza demokrasia. Mimi tu na saha zangu nakwambia, wanaokupigia kura ni Watanzania, na Watanzania wanaishi na njaa, hawana uwezo wa kununua mahitaji. Kwa hivyo ninataka nikwambie, zuia mipaka ya nchi, vyakula visitoke katika nchi ili viweze kutumika ndani ya nchi kuondoa hii shida. Mheshimiwa, hayo ndio mambo muhimu ambayo kwanza tulikuwa tunataka tukueleze wewe, na hatimaye vile vile kukuomba kwamba tozo inayohusiana na masuala ya wanafunzi iondoshwe. Iondoshwe. Haiwezekani A4 ikawa linauzwa 6,000, buku la A4 linauzwa 6,000. Maskini ana watoto wake wanne watano, wote wanahitaji mabuku 6 6 7 7. Atapata wapi? Atapata wapi leo buku la A4 linauzwa 6,000, 4,500, 5,000? Atapata wapi maskini ya Mungu? Chakula chake kinamshinda. Alafu buku linauzwa 6,000 na mwalimu anataka lazima mwanafunzi aandike. Kwa hiyo tunarekebisha, lakini pia tunakosoa. Kuna mambo si lazima kutolewa tozo katika nchi yetu, si lazima. Mheshimiwa Rais, kuna mambo katika nchi yetu haina ulazima kutolewa tozo. Tozo itolewe kwa vile ambavyo vinajenga uchumi, lakini sio vinabomoa nchi. Ukitoa tozo mabuku, ukatoa tozo kalamu, ukatoa tozo fomu, watoto wanashindwa kwenda kusoma. Baada ya miaka 30 ijayo, Tanzania bado itakuwa na wajinga waliopindukia mipaka. Hakuna elimu iliyopatikana. Wasitizame hapa kesho kutwa na kesho. Nchi yako ina matatizo. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, yako mambo tunakuomba uyashughulikie mara moja, ili tuone kwamba watu wanaishi katika hali nzuri. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana yale mema ya Rais Magufuli uyafuate. Tunakuomba sana yale mema ya Rais Magufuli uyafuate. Wasikupeleke ovyo hawa wakakuweka katikati, ukawa huyu anakuambia hili, anakuambia hili. Watanzania wakishashiba hawana shida. Watanzania wakishapata mahitajio yao hawana shida. Lakini Watanzania ukiwatia shida ya kuwanyima chakula, nchi haitakubalika. Kwa sababu njaa, Mheshimiwa Rais, haitoki mbali. Kwa maana hiyo, ningetaka tu niseme kwamba serikali iliyopo madarakani irudi kwenye katiba iliyopo, ifungue ibara ya 9 kifungu I, waangalie, je, huo utajiri unatumika kwa maslahi ya Watanzania? Utajiri wa nchi hii unaondoa maradhi? Utajiri wa nchi hii unaondoa ujinga? Utajiri wa nchi hii unaondoa umaskini? Uchumi uporomoke? Lakini tozo imekuwa kubwa kiasi cha kwamba bei ya mlaji imeongezeka na mikakati ya Rais Magufuli hukutaka kuifuata. Kwa hiyo tunakwambia ifate. Magufuli alizuia mipaka kupeleka chakula Kenya, Burundi, Rwanda, Congo DRC na sehemu nyingine. Tukawa sisi Wazanzibari zinapita keri pale zinauza michele ya Mbeya. Leo chama baada ya kukaa kimempitisha Bwana Rashid Rai kuwa katibu mkuu wa chama kwa miaka 5 ijayo, na hatimaye vile vile kimempitisha Bibi Chumu Juma Abdallah kuwa naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar. Vile vile chama kimeweza kumpitisha Bwana Mark Muhemera kuwa naibu katibu mkuu bara wa chama, na hatimaye vile vile kimempitisha Bibi Eva Kaka Mesai kuwa katibu mwenezi wa chama taifa. Sasa bado kama mnavyoelewa, tunaendelea kujenga mechanism itakayofanya watu wote kila mmoja kujielewa.
Tunasimama wapi na tunakwenda wapi. Madhumuni makubwa baada ya kuwaeleza hayo ni kwamba tumesema sasa kuwa sisi kama chama tunahitaji kutoa tamko letu kwa Watanzania wenzetu. Watanzania wenzetu tunapenda kuwaambia kwamba sasa sisi kama AAFP sera yetu kubwa baada ya kutangazwa ruhusa ya mikutano ya hadhara, basi sera yetu kubwa ni siasa na watu. Siasa na watu. Na kwa nini tunakwenda kwenye siasa na watu? Kwa sababu watu wengi wamekosa kujua umuhimu wa vyama vya siasa kwa muda karibu miaka 7. Sasa wakati huu tunataka kuitumia nafasi hii kuwaeleza kwamba mambo yao yote, matatizo yao yote yanahitaji kusemewa na vyama vya siasa. Sasa sisi tunajikita zaidi kwenda kwenye watu ambao Tanzania kama tunavyoelewa ni nchi ya wakulima, wafanyakazi, wavuvi, wafugaji na kada nyingine tofauti tofauti ambazo hizo ndizo zinazoijenga jamii ya Watanzania. Sisi kama chama cha wakulima tumeona sasa umuhimu wa Watanzania kuelezwa nini madhumuni ya chama hichi. Ndugu waandishi wa habari, kiukweli ni kwamba sisi kama chama tumeona kwamba iko haja ya kuieleza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hali halisi inavyotakiwa ifanye kwa madhumuni ya kuboresha maisha ya watu. Kama mnavyoelewa, nchi hii inakwenda na katiba na sheria na kanuni na ina viongozi waliochaguliwa kwa kura mbalimbali, viongozi mbalimbali. Sasa kimsingi sasa kama inakwenda kikatiba, basi mimi naamini kabisa kwamba tutakapokwenda katika misingi ya kikatiba, katiba ambayo Mama Samia ameapa kuilinda na kuitetea, basi kwa kweli inahitaji kufanyiwa kazi, na ikifanyiwa kazi, mimi naamini tu kwamba matatizo mengi ya Watanzania yanaweza kuondoka. Sisi kama chama hatupingi wale wanaodai katiba mpya. Lakini sisi kama chama tunataka serikali ishughulikie matakwa ya katiba iliyopo ili kuondoa matatizo yaliyowazonga wananchi. Kwa mfano, katiba yetu hii tuliyo nayo, ibara ya 9 kifungu I kinasema utajiri wa nchi hii utahakikisha kushughulikia mambo matatu muhimu: ujinga, maradhi na umasikini. Utajiri, Tanzania ni tajiri, na ushahidi wa hayo, rais aliyepita kwa rehema ya Mungu alikuwa anasema kila siku kwamba nchi hii si maskini, na sisi kama chama cha wakulima tunasema nchi hii si maskini, na tutaendelea kufuata maelekezo yake kwa ajili ya kutetea wanyonge wa nchi hii. Mheshimiwa Magufuli alikuwa anawatetea wanyonge, wakulima, na hata kufikia hatua ya kusimama barabarani akauliza shida za watu ambao walikuwa anawauliza shida zile ni wanyonge walioteswa, waliodhulumiwa, waliohangaishwa katika kutafuta haki zao. Lakini yeye alikuwa anasimama kuhoji na hatimaye kutoa majibu ya pale pale ama kuagiza majibu yafanyiwe kazi.
Jina naitwa Zawadi Nayopa, ni katibu wa wanawake taifa kula. Upande wa chakula yani nasema ni kilio cha Watanzania wote, sio katibu tu, sio mwenyekiti, ni Watanzania wote. Na anapoongea ina maana anaikumbusha serikali wametamka, lakini sisi kama viongozi wa siasa huko pembeni bado changamoto zinakuwa nyingi kwetu, na bado wanatufuata kutulalamikia kuomba tuwasemee. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama kumbusho la serikali. Hatuwasemi serikali hawafanya au hawajaongea, lakini ni kumbusho kwa serikali kama walitekeleza wanavyosema watapunguza, Basi wafanye hima kupunguza. Ni kumbusho, sio kama ana command lazima, kwa sababu serikali imetamka, lakini bado inaendelea kusisitiza. Hata mwalimu anapomfundisha mwanafunzi anamwambia hii a, hamalizi tu a, akasema a, atarudia tena, hii nilisema nini? A, ina maana na mwanafunzi anaiclaim kichwani hii ni a.